Nilikuwa nazungumzia kuzingatia sheria za mahali pa kazi, na bado kuna shida kubwa. Hata nilipokuwa nazungumzia miradi yetu, tuna shida kubwa idara ya manunuzi. Tuna shida kubwa kwenye idara ya manunuzi. Pamoja na mafanikio hayo, lakini bado kuna shida. Taarifa zetu hapa kwenye halmashauri hii, idara ya manunuzi ina shida kubwa. Wako wangapi idara ya manunuzi? Wasimame. Moja, mbili. Mwingine? Mko wawili eh? Mkuu wa idara ni nani? Ni wewe. Mko wangapi kwenye idara?
Tupo watano.
Mko watano. Mbona mko wawili? Wengine wako wapi?
Wapo wengine watakuwa wapo nje.
Wako nje?
Ndio.
Hebu wasogee. Hawa eh?
Ndio hao.
Ni hawa. Kuna shida kubwa. Mbona mko wengi? Hamzingatii sheria wala maagizo. Hata tulipokuwa leta hizi fedha hizi bilioni 2.6 hizi, mambo mnayofanya sio sahihi. Kwa nini? Nyie mmeelekezwa tunajenga majengo kwa force account. CMT ilikaa hapa tarehe 13 na 17 nadhani. Ilishafanya maamuzi, manunuzi ya vifaa vyote mkanunue kwenye viwanda. Nyie mkatafuta mkandarasi wa haraka haraka. Yaani mmesahau, mmeacha, na wewe ni sehemu ya Modest nani Castilla?
Ndipo.
Ni wewe?
Ndio.
Wewe ndio mkuu wa idara.
Ndio kiongozi.
Mbona uzingatie masharti na kazi? Wewe unavunja sheria. Hawa watafanyaje wasaidizi wako? CMT mlikaa, si ndio?
Ndio.
Walitoa maagizo kwamba mnunue kwa njia ya viwanda.
Ndio.
Bati wakaelekeza na saruji wakaelekeza. Wewe ulifanya nini? Ulitoa zabuni. Ulitoa zabuni kwa kampuni moja inaitwa HSS, ya? Kampuni gani ile unajua mwenyewe?
SMH.
SMH, eh? Hiyo hiyo. Kwa nini hukuzingatia maelekezo ya CMT? Wakuu wa idara wenzako wameagiza nunua kwa mfumo wa kwenda viwandani. Alafu wewe umeamua kutumia fedha yetu kwa kumpa mzabuni. Bahati mbaya sana amenunua bati 3600 ziko chini ya standard ya serikali. Umetumia pesa yetu milioni 103 kununua bati. Kati ya items ulizonunua bati ziko below standard, hazifai kutumika kwenye majengo ya serikali. Na wewe sheria unazijua, kwa nini? Na mzabuni huyo ulijua kabisa hana uwezo kwenye halmashauri hii, namjua. Wewe ukampa huyo huyo. Baraza la madiwani lilikaa tarehe 9, si ndio Mheshimiwa Mwenyekiti? Baada ya kuwa amekiuka, mlifanya maamuzi. Ya, mlimwagiza mkurugenzi najua, na ametekeleza. Akavunja ile zabuni. Sasa inarudi kwenu. Chukueni hatua tena dhidi yake, ili wale wengine wapate fundisho kwamba anayofanya mkuu wao idara sio sahihi. Kwa hiyo nawapa nyie baraza madiwani, tukimwacha huyu bila kumchukulia hatua, wengine wakajua tuna miradi mingi inakuja. Na hiyo mnajua serikali yetu na rais wetu analeta fedha nyingi huku. Mheshimiwa mbunge ametaja mtiririko wa fedha zinazokuja hapa, zote zinahitaji manunuzi. Afisa manunuzi mwenyewe ndio huyo ambaye asikilizi hata wakuu wa idara wenzake. CMT si kusanyiko la wakuu wa idara, ndio, na mkurugenzi yupo. Mimi amheshimu hata mkurugenzi wake, amheshimu hata mweka hazina wake, amheshimu hata mhasibu wa halmashauri. Yeye ananunua kwenda kutafuta zabuni. Fuatilieni huyo mzabuni ana maslahi gani na yeye. Muhimu sana watumishi kuzingatia sheria, kanuni na taratibu na maamuzi. Kwa hiyo huyu narudisha kwenye baraza la madiwani, kwa sababu mmeshaanza naye, endeleeni naye na hatua zichukuliwe.